E bana, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, ladies and gentlemen, mimi ni Tino the Dragon D Dark Dura Mnyama kuna upande wa kukudondoshea yale mastori ambayo yametrend on down kupitia Bongo Live TV. E bana, leo kwenye house ya Bongo Live TV siko peke yangu, niko na Mnyamwezi.
Avogadro.
Yeah, Mr. Avocado. Siku ya leo Diamond Platnumz amefanya jipya.
Naam. Bwana, leo kama kawaida tena ametetemesha nchi.
Katetemesha jiji.
Jiji. Unajua sasa hivi huyu ameshavuka level ya jiji. Sisi tunazungumzia nchi, taifa.
Nchi. Afu nilipoisikia hiyo taarifa mimi hata sikuamini mzee.
Na nje ya mipaka. Of course ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana kwamba kumbe mtu huyu tulivyokuwa tunamfikiria ni tofauti.
Mtigiria ni tofauti.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana.
E bana, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Afrika. Tunaweza kumuita icon ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, East Africa, lakini Afrika nzima kwa ujumla. Na ni moja kati ya mashikaji ambao wamejaribu kuwekeza sana kuweza kunyanyua vipawa vya vijana, vipawa vya vijana wengi sana kutoka Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo pia alishawahi kuvizungumza awali ni kwamba anahitaji kufanya kadri awezavyo, hata siku akifa ibaki legacy, ibaki history kwamba alishawahi kufanya kitu fulani na kwa mtu fulani.
Like historia.
Tumeona kafanya vitu vingi kwa watu wengi. Moja kati ya wasanii ambao wamenufaika au ni matunda kutoka kwa Diamond Platnumz, huwezi acha kumtaja Harmonize, huwezi kuacha kumtaja Rayvanny, huwezi acha kumtaja Lava Lava, huwezi acha kumtaja Zuchu.
Sawa.
Ni miongoni mwa wasanii wote ambao ni matunda makubwa kutoka WCB au kwa Mheshimiwa Chibu Dangote Simba kutoka mbuga za Tandale.
Kwa Diamond. Chibu.
Sasa wewe mwenzangu, hiki alichokifanya Diamond leo unakionaje?
Of course ni kitu ambacho wengi kwanza kimetuacha midomo wazi kutokana na taarifa ambazo zilikuwepo chini ya kapeti ambazo tuliwahi kuzisikia kutoka kwa watu wa karibu ya familia WCB, jinsi ambavyo Diamond Platnumz kama ambavyo anawatreat, yani naamini kwamba yeye anavyokuwa anawafanyia au wasanii ambao wako chini ya lebo yake.
Ndio.
Na watu wengi walikuwa na maswali mengi sana kutaka kujiuliza kwamba kwa nini, unajua story ilivyoanza ilianza namna ambavyo Harmonize alivyoondoka WCB Wasafi kipindi kile, ikaonekana design fulani kama Diamond amehitaji, amini WCB wamehitaji kiwango kikubwa sana cha pesa ukilinganisha na wasanii wengine kama Rich Mavoko alivyoondoka, tukusikia story kama hizo.
Mengi sana. Ndio.
Lakini upande wa Harmonize ilikuwa tofauti kwamba kwa nini adai pesa nyingi kiasi cha almost ilikuwa ni kama milioni 500 I mean kukaribia karibia 600 za Kitanzania ambazo aliomba na paswa alihitajika kulipa ili aweze kumalizana na record label WCB.
Milioni ya karibia 600 ya
Na baada ya kuwa ameondoka WCB Wasafi, Diamond Platnumz bwana amekuwa ni mtu ambaye hahitaji kabisa kumzungumzia Harmonize. Mara nyingi ambapo alikuwa akiulizwa maswali yanayohusiana na Harmonize alikuwa hahitaji kabisa kujibu, lakini leo sasa kupitia The Switch kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz bwana ameamua kufunguka na kuweka wazi kabisa jinsi ilivyokuwa.
Leo kupitia Switch. Yeah. Kwanza kabisa ameweza kuzungumza du ya kuwa sawa sawa,
Na akaenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye hana kinyongo kabisa na Harmonize kwa sababu Rich Mavoko wote ambao ameondoka, kwa sababu anasema hii design fulani akisema yeye aanze kuwachukia au apambane nao ni kama vile yani anajishusha, kwa sababu wale ni kama watoto kwake na wametoka mikononi mwake.
hauna kinyongo kabisa na hamu, lakini pia na Rich Mavoko haimsaidii kitu. Yeah.
Kwa hiyo haoni sababu ya kusema anaweka kinyongo na wao.
Unajua moja ya kauli ambayo mpaka this time naendelea kuitafakari sana ni kwamba anasema kwamba hapo juzi kati alioneshwa picha fulani ambayo Harmonize alikuwa ameipiga, alafu then alitagi kama kumpelekea kidongo Diamond.
Aliposti, no, yani alimposti kabisa Diamond Platnumz kwenye page yake ya Instagram, alafu akambatanisha na ujumbe mrefu sana.
Alimpost yani. Okay. Ya Instagram.
Harmonize alisema kwamba anafahamu Diamond analetewa maneno mengi sana, lakini anachomuomba ni kwamba Diamond akae peke yake, asisikilize maneno ya watu wengine, then afikirie ndani ya moyo wake na atambue kabisa kwamba Harmonize bado anaheshimu sana mchango wake Diamond Platnumz.
Okay. Ndio. Ndio.
Yani ilikuwa ni ujumbe wa dhati kwamba bado anamheshimu kama mtu ambaye ameweka kwenye tasnia hii na siku zote atathamini mchango wake, na hata ugomvi uliotokea ni kwamba yeye kwa wili, kwa maana Harmonize na Diamond Platnumz ni ugomvi ambao design fulani kama umesababishwa na watu nje, sababu ukifuatilia historia za nyuma inaonekana wazi kabisa kwamba sababu kubwa ya Harmonize kuondoka WCB ilikuwa ni kutoelewana na manager wa WCB ambaye ni Sallam SK.
Okay. Okay. Ndio. WCB Salama SK.
Yes, walikuwa wapatani kabisa toka enzi hizo. Kwa hiyo yani Harmonize alikuwa anakaa pale design fulani kama anavumilia tu kukaa pale, lakini Zilikuwa tayari haziivi.
Lakini Diamond anasema kwamba Harmonize alikuwa na uhuru mkubwa sana, alikuwa anaweza kutokea nyumbani kwake, amini kwenye familia yake, afu kisha akaenda ofisini. Kwa hiyo ina maana kwamba ilikuwa haina ile issue ya kusema watu wanakaa kambi.
Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka naye Harmonize aliamua kuchukua maamuzi ya kuondoka WCB? Ilikuwa ni uhitaji wake yeye kutengeneza empire kama alionayo sasa hivi ya Konde Gang, au ni ndio huo utofauti ambao ulikuwepo kati yake yeye na Sallam SK?
Unajua kikubwa ni kwamba ugomvi ulipokuwa unakuja baina ya Harmonize na Salam, kwa sababu tumeona na unajua Diamond ni watu ambao wanaheshimu sana management na anaamini sana katika kwamba ili ufikie vitu vikubwa lazima una watu pembeni ambao wana uwezo wa kumanage.
Yeah.
Sasa Harmonize baada ya kuwa tayari ameshakuwa msanii mkubwa na hapo alikuwa na support ya watu wanaomzunguka, kuna vitu ambavyo alikuwa anatamani kuvifanya yeye kama yeye binafsi akiwa ndani ya record label WCB Wasafi bila kushirikisha maamuzi ya label. Ndio utakumbuka kipindi fulani hivi alikuja na idea ile ya kumshirikisha Kiuchila, akaachia ngoma kadhaa, kitu ambacho WCB design fulani kama walianza kulalamika kwamba inakuwaje umeenda kumtafuta Kiuchila, mmekaa mmerekodi, lakini bila record label kufahamu.
Ndio. Kutoa taarifa, ndio.
Sasa Salam kwa sababu ni manager akasema dogo, hujakuwa kiasi hicho bana, hebu acha hizo habari, inabidi utii maamuzi ya record label na stuff like that.
Maamuzi ya mkataba ule.
Even mpaka show zingine ya alikuwa anabidi yani baada ya kusimamiwa chini ya Sallam SK alikuwa na force kwamba anaingia contract na wao wenyewe piga show, baada ya hapo analeta percent. Lakini kitu ambacho sasa kimewaacha wazi midomo watu wengi kwa pamoja na hayo yote ambayo yametokea, lakini Harmonize Diamond leo bwana kwa mara ya kwanza amesema kabisa kwamba anamkaribisha muda wowote WCB, na akasema kabisa kwamba hata hii show ambayo itaanza kufanyika hivi karibuni tumewasha na tour, watu walikuwa wanamuuliza, unajua ile timu ya WCB ambayo inaandaa show hiyo, kwamba anamuuliza bosi, vipi na Harmonize tunaweza tukamuita?
Wowote.
Akasema hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo kama anahitaji kuja bila kinyongo kabisa, kwamba kama anahitaji kuja aje perform, hatuna shida kabisa.
Bila kinyongo yani.
Kwa hiyo kwa namna yote ile pengine tutarajie ujio kumuona Harmonize akiwa juu ya jukwaa moja na Diamond Platnumz kwa kipindi kingine, kitu ambacho
Kumuona Harmonize moja Platinum. Hivi ni muda gani sasa umepita tangu Diamond na Harmonize kutokuwa kwenye jukwaa moja?
I say ni kipindi kirefu sana. Nadhani nakumbuka sekeseke la Harmonize kuondoka ilianza toka mwaka 2019.
Kirefu sana.
Toka mwaka huo mpaka leo 2021, sio almost inaelekea miaka miwili.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wamemiss sana kuona ukaribu huo, na wengi wanatamani kuwaona kwamba je, kwa sababu hii ni show ambayo inadhaminiwa na Wasafi pamoja na Tigo, kuna namna moja au nyingine usitamani kusema kama amemruhusu Harmonize basi kwa nini asimkaribishe na Alikiba? Unajua kitu hiki naweza nikubali kwamba sidhani kwamba eti na pengine kuna uwezekano hata Alikiba pia akapewa mwaliko. Unajua mara nyingi sana hawa wasanii ambao wapo kwenye mainstream, amekiongea hapo Diamond kusema kwamba wasanii wengi sasa hivi wanaamini kwamba ili waweze kutoka lazima waonekane kama wana ugomvi Diamond Platnumz. Inatafuta ile kama ile kizingiti ya mara ya pili, lakini yeye haamini katika hilo. Yeye anachoamini kwamba yupo katika kusaidia vijana na wengine. Kwa hiyo mimi naamini, nasema hata hizi mialiko ambazo atazitoa kuperform Tumewasha na Tigo, I mean Tumewasha hatua, ni kwamba msanii yote yule mwenye uwezo wa kuperform hata pa mwaliko anakaribishwa. Kwa hiyo tunaamini pengine hata Alikiba akapewa mwaliko, hawa kina Harmonize watapewa mwaliko, lakini kitu ambacho watu wengi wanatamani kufahamu na kukiona kwa mara ya kwanza ikitokea ni ujio wa Harmonize WCB. Kama pamoja na hayo yote yaliyotokea, ugomvi wote huo, seke seke zote hizo, nyimbo ambazo amekuwa akizitoa Harmonize ambazo zina reflect kama ni majungu na vijembe kuna WCB.
Zenye ubeba majungu. Nasema anashindana na Diamond.
Leo hii sasa kumsimamisha jukwaani, jukwaa moja na aliyemtoa kwenye game, ataiweka wapi sura yake?
Sura yake.
Maana amekuwa kitu.
Kuna kauli moja nimenukuu Diamond anasema kwamba yeye hawezi kushindana na mtu, na kwanza anafanya mziki ambao yeye anaamini upo katika malengo yake. So kama watu watasema kwamba hajui kuimba mziki sawa, watasema kwamba hajui kuperform sawa, lakini yeye anafanya vitu ambavyo viko sawa na vile ambavyo yeye anaamini kwamba ni vitu ambavyo ni sahihi, na anasema ndio maana mashabiki wanampokea. Lakini pia amekwambia kwamba hivyo huoni kwamba range ya namba zake zilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo hafikiri kwamba kuna mtu ambaye wanaweza kakaa wakashindana naye. Sasa sijajua kauli hii kwako wewe umechukuliaje?
Of course ni kauli ya kawaida ya kiuhalisia ni kwamba level aliyopo Diamond Platnumz kwa hiyo ni uhalali tu kwamba ukiachia mbali ushabiki, sidhani kama kuna msanii mwingine kwa hapa Tanzania ambaye unaweza kumpandisha nayo. Kwa hiyo
Okay, tusilimalize sisi, tumwachie mpenzi mtazamaji au mwanafamilia wa Bongo Live TV awe miongoni mwa watu ambao watadondosha comment yao kuhusiana na swala zima la Diamond kuweza Kumwalika Harmonize kwenye show ya Tumefunga na Wasafi. Au mimi tumewasha na Wasafi of course. Ulikuwa na mimi Tino the Dragon D Dark Dura Mnyama, siko peke yangu, nilikuwa na Mr.
Avogadro.
Kama hujawahi kutembelea YouTube account yetu, basi usisahau kubonyeza kialama chekundu kwa ajili ya kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele kwa ajili ya kuturn on notification kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kupata all update ambazo ziko on town. Shout out sana mwanangu wa nguvu.